Hivyo huwa wanatamani kila mtu aone tunda alilolileta duniani. Brother, tabu na mapito unayopita yalianzia siku yako ya kuzaliwa. Ndio maana hata shule usingesoma. Ndio maana hata niliwahi kukwambia maneno fulani, sijui kama nilikwambia, sijui ninakumbushwa, lakini niliwahi kuambiwa kwamba huna ndugu anayekujali, huna ndugu anayeweza sijui nilikwambia, sababu nasikia. Shida ilianza ulipozaliwa. Ndio maana nguvu ya kukataliwa inaanza leo. Ukipata muda kana mama na wazazi, kama utapata muda wako hai, muulize nilivyozaliwa mimi baba alisema nini? Mimba yoyote yenye tashwishwi ya si yangu si yako huleta matokeo ya anayezaliwa kupita mgogoro. Kwa hiyo una vitu vitatu vya kufanya. Moja, sadaka ya kitu kinachoitwa kumwomba Mungu akukubali kwa nguvu zako, kwa jasho lako. Yaani unafanya kazi kwa jasho lako, unachukua kile ulichokipata kwa jasho lako, unakwenda nacho mbele za Mungu. Unamwambia nafanya upatanisho wangu na uzao wangu na kazi zangu na huduma yangu mbele yako. Mungu anaridhia jasho lako kama sadaka pekee inayokubeba, anakuondolea roho ya kukataliwa. Ndio maana brother, nitakuwa ni mchungaji pekee nitakayesafiri na wewe miaka mingi mno, kwa sababu sehemu kubwa ya rejection ya ile spirit ya kukataliwa itaondoka tukiwa wote. Ndio sababu utaanza na waumini, utafika sehemu waumini wale wale watakugeuka wewe, na kile ulichokuwa nacho na kiinvesti kwao, wewe binafsi utaamua kukiacha. Si kwamba umefukuzwa, wewe tu mwenyewe. Yaani unaamua unasema, naliende tu. Sasa utahitaji kufanya sadaka yako binafsi. Ni bahati mbaya nimetangaza na mke wako anasikia. Sasa ikitokea kama hii, mara nyingi siwezi kusema fulani asisikie. Ndio imekuja na hakuna aliyeiandikia barua. Kwa hiyo itakulazimu ufanye sadaka binafsi. Lakini pili, upate muda wa peke yako. Ushike kifua chako, uyaite matiti ya mama yako, uyashike mwenyewe. Useme, Bwana, kama matiti ya wazazi yanavyochuruzika maziwa wakati wa kunyonyesha na yasivyokata, najiungamanisha na baraka ya kuinuliwa leo. Baraka itachuruzika mikononi mwangu. Ninavotoa mikono hii kifuani, kuanzia sasa watu wanibariki na kunipa walivyo navyo. Mungu atatengeneza muujiza. Matiti ya mwanamke huwa yakomi maziwa mpaka aache kunyonyesha. Unaona ulipo hapo, kama mama yako asingekurikiza ukaendelea kunyonya lile titi, angekunyonyesha mpaka umri huu. Ndio sababu wanawake wakiacha kunyonyesha huvimba vifua. Kwa nini? Huwa wanalazimisha ile baraka ya kumulisha mtu ikome. Na ikitokea anayeacha kunyonyesha hajui kwa nini anaacha, huwa anafunga baraka ya mtoto milele. Inatakiwa mtu akitaka kunyonyesha maziko, kama sijafa ama nikifa, watoto wetu wakija kuacha kunyonyesha wa kike hawa. Nilisikitika wakati Mama Kendi anaacha kunyonyesha hata kuniambia. Alitakiwa kunipa taarifa. Unakwenda kwa mchungaji, unashika matiti.
Unamshika mikono, anachukua mikono yako na ya kwake uliyeshika matiti, munaweka wapi? Madhabahuni. Munatabiri baraka kwenda kwa yule aliyeacha kunyonya, kwa sababu ukizikatiza, baraka ya kwanza kwenye maisha ni kula na kunywa. Ni matiti peke yake yanayo extend uhai wa binadamu anapoingia duniani, ukiondoa waliotupwa. Nyote mlio mbele yangu mlinyonya mpaka mlipoacha. Ni baraka mtoto akatae kunyonya kuliko kumwachisha kunyonya. Mtoto yoyote akikataa kunyonya, manake mwisho wa wewe kumtunza umefika. Lakini ukimstopisha mtoto lazima ufanye agano na aliyeweka matiti yako, sio wewe uachishe. Kwa hiyo utalazimika kufanya hivyo, kwa sababu hata kunyonya kwako kulikizwa kulikuwa hakuko sawa. Unanisikia? Namba 3, itakulazimu mwenyewe binafsi kuizungumzisha ardhi na anga zirizie kufungua malango ili kuepusha ile kukataliwa kwa mama, babu na wajomba kusikuandame. Ndipo utakapofanya huduma utaiona ni nzuri. Tangu hapo hutopoteza mavazi, tangu hapo hutopoteza marazi, tangu hapo hutopoteza vyombo, tangu hapo hutopoteza matumaini, tangu hapo hutokosa pesa, tangu hapo hutokosa chakula na hutotunzwa na mtu. Utajitunza mwenyewe. Watu watakukusanyikia na familia zitakutegemea na wengine wataweka tumaini ndani yako, kwa sababu utakuwa umefungua milango na Bwana amekuridhia. Leo ndo nimesema niliyoyasikia. Ukipata neema ya kuyatendea kazi kwa wakati ile uliokuwa ukiniambia unataka ukafungue huduma, nitakuruhusu. Lakini nikikuruhusu ulivyo kwa dakika hii, hata kama nikikupa kila nilicho nacho kitaondoka, hautobaki nacho. Ni kama kuchukua shati yangu hii. Unaona shati yangu si nyeupe? Uende umvarishe mtoto kichaa anayeshinda barabarani, alafu uende uifate hii shati kesho asubuhi, unaweza usiivae. Unajua kwa nini? Aliyeivaa ni mchafu, ataendelea kuchafuka na shati itafanyaje? Rafiki, ndoto zako nyingi ni harisi, lakini kwa sababu wewe ni mkaidi, itakulazimu endelee kuteseka. Mara zote Mungu amekuwa akikuelekeza cha kufanya katika maisha, hukutaka kufanya. Si mara moja, si mara mbili. Ukupewa kazi ya kuchunga watu, ulipewa kazi ya kuanzisha watu wafate. Ndio sababu unaona jengo hili halijajengwa na watu professional. Ulianzisha mraba, hao wakapanda wakafanya, hawa wakapanda. Huyu alikuwa hajui kupiga bati, sasa hivi ni mtaalamu. Yule naye unaweza ukagundua kila anayekufuata nyuma anaweza kufanya unacho. Kwa hiyo umepewa kazi ya kuanzisha wafanye. Ndio maana mara zote Mungu amekuwa akikuelekeza cha kufanya alafu na kaidi. Kama utaendelea na ukaidi, miaka miwili ijayo hutokuwa na kitu. Ametumia muda mwingi kukunyang'anya kile unachokipata. Yaani utapata shilingi 20,000 leo, laki, utanunua kakitanda, utanunua kagodoro, utanunua kanguo. Baada ya muda utakuwa huna. Alifanya hivyo kukuonyesha kwamba hutakiwi kuishi kwa kujitumainia. Mtumainie atakutunza. Amekuonyesha baadhi ya vitu kwamba hiki kiko sehemu, hiki kiko sehemu, eneo fulani liwe hivi, eneo fulani liwe hivi, baraka yako iko sehemu. Lakini umekuwa mara nyingi unakaidi. Ashukuriwe Mungu kwa sauti ya shangwe ulitii. Lakini ulitakiwa ukaidi alafu endelee kusota. Huna namna utafanikisha mpaka umtii.
Sasa bahati mbaya unaweza ukajikuta unatii binadamu, humtii Mungu. Mungu anakuambia usile siku tatu, binadamu anakuambia kula. Unakosa kumsikiliza Mungu, yanakukuta ya yule nabii aliambiwa nenda sehemu Bethlehem na ukavunje madhabahu na usile na usiongee na mtu. Alipokutana na nabii mwenye nguvu kubwa aliyekuwa amekuwa experienced, akala.